Wasifu wa pili wa watu wa, tunakwenda haraka haraka. Wasifu wa pili wa watu wa peponi, walkadhimina alghaidha, wale watu wenye uwezo wa kudhibiti hasira zao wanapokasirishwa. Mtu amekukera, mtu amekukasirisha, amekufanyia majungu mpaka ukaachisha na kufukuzwa kazini, amekufanyia majungu mpaka ukafukuzwa uimamu, amekufanyia majungu mpaka ukakashifika mtaani, na ukaja ukagundua kwamba Chamwenyewe ndiyo musabibul asbabi wa haya yote, lakini ukadhibiti hasira zako ukasema insha Allah nitalipa na Allah. Hii daraja kubwa. Sawa, hakuna asiyekasirika. Sawa? Mwanachuoni mmoja anasema mtu ambaye kakasirishwa alafu asikasirike basi atakuwa ni punda, na mtu ambaye kaombwa radhi hakuridhika basi shetani. Sawa? Kwa hiyo kukasirika kupo, mtu anakukera, anakuharibia ndoa yako, anatia tia majungu kati yako wewe na mkeo, nyumba inavurugika, nyumba inaharibika, watu hamuelewani, watoto separate. Lakini kumbe kuna mtu mmoja tu kaja katiatia fitna hiyo, ukaja ukamgundua, lakini ukasema mimi hasira zangu nimedhibiti, sitaki nimfanye chochote. Walkadhimina alghaidha, watu wenye kudhibiti hasira zao. Wasifu watatu, walafina anin nas, wenye kuwasamehe watu waliowakosea. Baada ya kudhibiti hasira zako, lakini pia sio kudhibiti hasira tu, na uweze pia kusamehe. Unajua sisi kule Wadengereko, kule kwetu Ndengerekoni kuna kitu tunaita ngwandara. Ngwandara ile roho ya hivi ile Mdengereko bwana, ukimuudhi anaweza akakusamehe akakuchekea we hapa tu, lakini moyoni mwake ameweka nini? Ngwandara. Ngwandara ile mundu ile ya kulimia ile. Sasa utaratibu wa kidini ni kusamehe. Mtu amekukera lakini unamsamehe. Na hata Qur'ani ilivyokuja kumwambia Bwana Mtume Muhammad, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum. Bwana Mtume aliambiwa kuna watu walimkera katika vita vya Uhudi, aliwapa amri kwamba fanyeni kadha, wakafanya tofauti, lakini Mtume aliambiwa na Allah fa'fu anhum, wasamehe. Na ukisikia neno al-afu, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ile afun ni msamaha, lakini pamoja na kupotezea kwamba kutokukumbuka tena kabisa katika moyo wako. Unajua Mwenyezi Mungu yuko tofauti na mwanadamu. Mwenyezi Mungu anapoamua kukusamehe, anakusamehe na anasahau kabisa kwamba huyu alifanya kosa. Lakini mwanadamu, nimekusamehe bwana, lakini siku akikuona unapita, alinitongozea mke wangu, anakumbuka ile katika nafsi yake. Kasamehe sawa, ndio mnaongea mnazungumza, lakini katika moyo wake ana nini? Anakumbuka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Qur'ani inaposema inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, Mwenyezi Mungu avunji ahadi aliyoiahidi. Mwenyezi Mungu kama aliandika ikifika tarehe 18 mwezi wa 3 mtu fulani nitampa pesa milioni 1 kwa mfano, Mungu aliahidi hilo. Hapa katikati hata ufanye madhambi kupitiliza, Mwenyezi Mungu ameshaahidi madhambi yako utakutana mwenyewe huko huko ulipokwenda. Lakini mwanadamu kwa mfano akuahidi tarehe 30 njoo nitakupa milioni, alafu tarehe 20 akute message yako kwenye simu ya mkewe ya hovyo, hiyo pesa utapewa tena? Upewi na udugu ushakwisha. Lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu akiahidi, hata kama uliharibu katikati atakupa, lakini haya maharibiko yako utakwenda kuyakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi Waislamu tunatakiwa tusamehe.
Tutoe sana, tudhibiti hasira zetu tunapokerwa, lakini pia tuwasamehe watakaotukosea katika maisha. Hiyo ni wasifu watatu wa watu wa peponi. Bwana Mtume Muhammad, Imam mwisho saa ngapi? Na basi hizi wasifu ziko nyingi. Leo tutaishia hizi tatu tu, kwa sababu kuna ya nne hapo na ya tano mbele mpaka zinaendelea kwa wakati. Nadhani unatubarazana na sisi tuna majukumu mengine, mambo ya Maulid leo, hadhara nyingi. Nitaomba kama shekhe niishie hii ya tatu, lakini mwakani tukiwa hai inshallah tutakuja kuelezana na nyinginezo. Bwana Mtume Muhammad, siku moja nataka nikupe mfano namna gani Mtume alivyokuwa anasamehe watu. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Thumama ibn Uthali. Thumama alikuwa ni mmoja kati ya makafiri wakubwa walioua Waislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa ni mfalme katika nchi ya Yamama huko. Ikafika wakati kwa wingi wa watu waliowaua, Bwana Mtume Muhammad akatangaza popote akionekana Thumama auawe. Watu wakawa wanakesha kumtafuta Thumama, wanajua hii ni fursa, ni golden chance, nikikata kichwa chake mimi napata pepo. Siku moja Bwana Thumama ametoka katika nchi yake anakuja Madina kwa ajili ya umra. Na sio umra hii yetu sisi, umra ilikuwepo toka wakati huo, toka enzi ya jahilia, lakini walikuwa na ibada zao na namna zao za kufanya. Alipofika maeneo yale, Thumama akakamatwa na maaskari wa Mtume Muhammad, lakini pasi na kujua nani waliyemkamata. Wakamkamata yule bwana, wakamburuza, wakaja naye mpaka katika eneo la msikiti wa Mtume Muhammad, wakamfunga pale. Asubuhi Mtume anatoka anakwenda msikitini, anamkuta Thumama kafungwa pale. Mtume anashtuka, bwana kafungwa hapa, kakamatwa. Akawauliza watu wake, ataarifuna man habastumuhu, yule mliyemfunga pale mnamjua nani? Akawaambia, yule ndiyo Thumama niliyetangaza kwamba akionekana auawe ndiyo yule. Saidna Umar hapa anakwambia alishachomoa panga lake, anataka atambuke vichwa vya watu, ambia muda wa kwa kumpiga kichwa huko mliko mkamata mpaka hapa tena, huu sio wakati wa kumuua. Mtume akasema, mpeni chakula, mpeni maziwa, mpeni maji aoge na anywe. Ya Rasulullah, vipi yule katuua sana? Ambia ndio, mpeni hivyo nilivyosema. Wakawa wanampa huduma, lakini kwa roho upande. Siku ya kwanza imekwenda mpaka jioni, Mtume akamfata Thumama akamwambia, ya Thumama, ma bika ya Thumama? Thumama, unasemaje? Una lolote utakalonambia kwa uwema ambao tumekufanyia hapa kutwa mzima? Sikiliza majibu ya kidume hiki. Thumama anasema, in qatalta qatalta dha damin, ukiamua kuniua basi unayemuua anastahiki kuuawa, kwa sababu mikono yangu ina damu, nimeua sana watu wako. Lakini wa intafu, hapa ndio pa kupigia mstari, wa intafu, ukiamua kunisamehe, taafu an shakirin, unayemsamehe anajua kushukuru. Yauma ma, one day utaona shukurani yangu. Mimi ni rais katika nchi yangu. Ukiamua kunisamehe utaona shukurani yangu, nitafanya nini?
La mwisho akamwambia, wa in kunta turidu malan, lakini kama shida yako ni pesa, sal tu'ta ma tasha, sema kiasi gani unataka niandike cheki upe. Mimi si rais katika nchi yangu bwana, mahazina yote mabenki kuu yote si hapo chini yangu, naweza nikaandika tu kwamba apewe bana dola milioni 50 ukaletewa hapa. Mtume akasema mwacheni, acha sisi tukalale. Mtume kaenda. Siku ya pili akapewa chakula tena, vinywaji tena, na kila kitu ambacho anastahili kupewa mgeni. Jioni bwana Mtume akamfuata kwa maswali yale yale, ma bika ya Thumama, unasemaje Thumama? Yule bwana jibu la jana hakubadilisha hata moja, kwamba ukiniua sawa, nastahiki kuuawa, ukinisamehe shukrani yangu utaona, lakini ukiwa unataka pesa basi sema shilingi ngapi tukupe. Mtume akamwacha. Siku ya tatu Mtume akaja tena, maswali yakawa ni yale yale na majibu yakawa ni yale yale. Mtume akatoa ruhusa akasema, mfungueni, acheni aende. Yule bwana akafunguliwa, lakini anaondoka hali ya kuwa haamini kwamba kafunguliwa. Yaani sasa mtu kakufumania nyumbani kwake, basi shekhe, chukua nguo zako nenda bwana. Unaweza ukafa wiki usimalize, si ndio eh? Unaweza bwana, kuna kitu tu atafanya, yaani unajua mwenyewe kwa pressure. Sasa yule bwana akaondoka pale mbio kabisa na mnyama wake, akaenda kama kilomita 2 ama 2.5. Kuna sehemu panaitwa Nakhla, nje kidogo ya Madina pale, kama kilomita 2 hivi ama 3. Kuna kisima pale, kipo mpaka leo iko kisima. Yule bwana akateremka katika farasi wake, akaoga vizuri pale, akafua nguo zake, akajisafisha vizuri, kisha akarudi mbio huku huku alikotoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Masahaba wanamuona anakuja, wanamzengazenga, labda kwamba ana fikra tofauti, anakuja kumdhuru Bwana Mtume Muhammad. Alipofika alisema, ya Rasulallah. Jana alimuita ya Muhammad, sawa eh? Leo anasema ya Rasulallah, ya Rasulallah. Anasema wallahi ma kana ala wajhi al-ard, hapakuwepo katika dunia hii uso naouchukia zaidi ya uso wako Muhammad ibn Abdullah, lakini kuanzia sasa uso wako umekuwa ahabba alwujuhi kulliha ilayya, hakuna uso naupenda kuangalia zaidi ya uso wako Muhammad ibn Abdullah. Akasema ilikuwa hakuna dini ninayoichukia katika dunia hii zaidi ya dini ya Uislamu, lakini kuanzia sasa dini hii imekuwa ahabba al-adiyani kulliha, imekuwa ndiyo dini bora ninayoipenda katika ulimwengu, hakuna kama dini ya Uislamu. Na mwisho akasema ilikuwa hakuna mji ama nchi isiyoipenda kama hii Madina, lakini kuanzia sasa hakuna mji ninaopenda kama mji huu wa Madinatu Rasulillah. Yule bwana akasimama akapiga goti mbele ya Bwana Mtume Muhammad, akatoa shahada, akawa ndiyo Muislamu wa kwanza kusoma talbia kwa sauti ile labbaik Allahumma labbaik wanaosoma mahujaji kule. Huyu ndiyo Muislamu wa kwanza kuisoma kwa sauti. Sallu ala nabi. Na kuingia kwake katika Uislamu aliingia na kundi kubwa, kwa sababu ni rais, mawaziri wote walisilimu, wabunge walisilimu, machawa wote walisilimu kwa kumfuata kiongozi wao. Na tarehe inasema alihama katika nchi yake, akaacha uongozi wake wa urais, akaja kuishi katika Madina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini kilimfanya huyu bwana asilimu? Wala afina anin nas, ni kule kusamehe. Lau si Bwana Mtume kumsamehe pamoja na maudhi aliyoyafanya ya kuwaua Waislamu, asingeingia katika dini huyu bwana. Huu ni mfano mmoja katika mifano mingi ambayo tukianza kuieleza hapa muda hautoshi. Mfano mmoja tu wa Fathi Maka mwaka wa 8.
Bwana Mtume Muhammad tunakumbuka kwamba aliishi Maka, akadhulumiwa, akafukuzwa, akafanywa vitu vichafu vyote pale, akaja Madina akiwa ni mnyonge. Lakini siku ameingia katika mji wa Maka akiwa ana ushindi mkubwa na jeshi lake kubwa, makafiri wote wako chini yake, ana uwezo wa kuwafanya chochote. Wanamuuliza Mtume anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, leo mnafikiria nitawafanya nini? Kwa sababu ndo kishashika dola yeye, alikuwa na uwezo kuwasweka ndani wote wale, lakini wale wanatetemeka, wanaogopa. Akhun karim wa ibnu akhin karim, wewe ndugu yetu bwana, hatuna ubaya na wewe. Mtume akawaambia, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum, hamna lawama, Allah amewasamehe na mimi nimewasamehe. Sallu ala nabi. Tutoe sana sadaka moja, tuvumilie kwa yatakayotukuta. Tatu, tuwasamehe wanaotukosea. Inshallah kwa leo mimi nitaomba niishie hapa, lakini ipo tena kigezo kingine cha nne, cha tano nadhani mpaka cha sita, lakini inshallah hivi ndio vikubwa, sababu aya inaendelea, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, mpaka mwisho huko. Lakini leo tutaishia hapa inshallah kwa haya machache, na mimi mwenyewe elimu yangu ya kuungaunga, inshallah Mwenyezi Mungu ayatie katika mioyo yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wala afwa minkum.